Sawa. Bwana Meja, naona mna nafasi ya kuwa mabingwa ligi kuu.
Yes. Kwenye
Ongea kwa ongea.
nafasi hatuna, isipokuwa bado sisi ni mabingwa.
Wewe umesema Yanga sio bingwa.
Bado ligi haijaisha.
Hajapewa ligi haijaisha. Kwa hiyo una nafasi ya kuwa bingwa, uongo?
Hapana, timu yote ina nafasi ya kuwa bingwa.
Sasa hivi yoyote ina nafasi ya
Kwa sababu
Yoyote blaza ya.
kuwa bingwa.
Yanga wanaweza kufanya makosa wakashushwa ligi. Inawezekana. Ligi haijaisha.
Makamu bingwa nani? Akishusha makamu bingwa nani?
Hakuna cha makamu. Yaani mpaka sasa hivi Simba ndio mabingwa kwa sababu ya ligi iliyopita. Yanga bado hawajawa mabingwa kwa sababu ligi haijaisha. Kwa hiyo siku walivyoshinda ile mechi ya juzi na Coastal wamepewa kombe, si ndio? Au mimi nilikuwa sijafika mjini.
Wapi ile? Akombe sitapewa mwisho.
Ndio bado ligi haijaisha sasa huwezi kusema Yanga bingwa.
Sasa wewe ukimaliza mechi zako unakuwa na pointi ngapi?
Kwani wanavyosema Yanga bingwa wanakosea?
Sana. Wanaweza wakafanya makosa. Unajua huu ni mpira. Wanaweza wakafanya kosa lolote likawafanyia mpaka wao wakashushwa daraja, wakawa daraja ya kwanza.
Kwa hiyo sisi tufanye makosa, sisi mataira.
Inawezekana. Au kanuni za mpira zipo.
Oya, sisi tufanye makosa, si mataira.
Blaza, sikiliza. Ingekuwa kwa katika hizi mechi zilizopita, kama kuna kocha, kuna kosa lolote litakalotokea kwenye mechi zilizopita ambazo ndo zimetupa hizi pointi tulizonazo sasa hivi, tunaweza kufanya ubingwa, lakini sio mechi hizo zinazokuja. Maana mpaka saa hizi hata ukishinda mechi zako zote ukafungwa zote, huwezi kuchukua ubingwa kwa
Kanuni ngoja. Kanuni, acha kushinda mechi zote. Kanuni za mpira zinasemaje?
Wewe una pointi 60, sisi tuna pointi ngapi mpaka sasa hivi?
kanuni gani?
Tunazungumzia kanuni. Yanga wakifanya makosa hawashushi daraja.
Blaza, wewe kuongea.
Hana cha kuongea, sasa hivi ashashindwa.
Unajipotezea tu nguvu zako blaza.
Hizo furaha zenu.
Kwa hiyo unasema sisi
Sawa.
Acha
tufanye makosa.
Ndio.
tufurahi.
Wapi? Kwa si
Bwana Meja,
Naam.
watoto wadogo.
Tumpe timu Matola.
Matola hapana. Hapana, Matola hapana.
Kwa mpira tulioupiga jana.
Hapana. Simba kwa jana walikuwa wanacheza kwa sababu kuna wachezaji wanataka wasajiliwe. Ujue dirisha linafunguliwa muda sio mrefu. Kwa hiyo Matola bado sana. Yaani kwa Tanzania hakuna kocha ambaye ana uwezo wa kufundisha Simba au Yanga. Hakuna. Bado. Bado.
Unadhani ni nini pale kinahitajika kwa wana Msimbazi?
Pale kinachohitajika cha kwanza atafutwe kocha ambaye ana falsafa ya Simba. Unajua Simba ana falsafa yao, sio kama Yanga wanabutua butua. Apatikane kocha ambaye ana uwezo wa kuendana na falsafa ya Simba ambao ni yani tunaita biliani. Sasa hivi tumelikosa huyu kocha aliyopita naye katuzingua. Kwa Matola hana uwezo huo kabisa, hana uwezo.
Tunaona kama Sako Kawaka, watu walikuwa wanasema yule ni